Mimi nilikuwa naona kama imetosha. Nilikuwa naona kama hiyo dozi imepatikana leo inatosha yani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mahali pazuri ukae. Basi ninawakaribisha wote wanaotutazama kule nje. Kuna YouTube na Facebook, huko channel za kina TikTok, utatuona huko. Karibuni ili tupate kuweza kushiriki kipindi hiki cha neno. Ni kongamano la wanandoa. Kwa hivyo zile shida ambazo huwa zinatukumba katika nyumba zetu, matatizo ya hapa na pale, tunaweza kuyagusia mahali kama hapa. Ndiposa kama kuna mtu alikuwa labda yuko karibu na kuacha ndoa yake kwa sababu ya jambo moja au lingine, apate kuweza kupona kutokana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliyeko mbele yenu kwa majina naitwa Rogers Rua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya hema hii tukiongozwa naye Mchungaji Charles Ongoro. Karibuni sana. Mambo mengi yamenenwa, tumepata tu ujumbe wa kutosha ambao unaweza kumfanya mtu ambaye alikuwa karibu ni kama amwambie mzee wake, naona wewe, mimi na wewe ni basi, atakuwa anaweza kuanza kutafakari tena mara ya pili. Anaweza peana ile inaitwa second chance ya huyo mtu ama mahusiano yao. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe ambao ujumbe huu bado unazihusu ndoa zetu. Ujumbe huu nilikuwa nimeuandaa, ni ujumbe tu mrefu kidogo, lakini kwa ajili ya muda na kwa sababu tayari tumeshapata cha kutosha, kwa sababu tukila pia zaidi tafika mahali itakuwa si kitu kizuri. Kwa hivyo nitagusia gusia tu, lakini ikifika wakati wake mwafaka labda nitakuja nitautoa. Ujumbe huu nilikuwa nimeupa kichwa unaitwa Hekima na Utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nilikuwa nimeupatia kichwa unaitwa Hekima na Utulivu. Chini ya kichwa hicho nikawa nimeandika kitu kingine kinaitwa kila jambo lifanyike kwa wakati ufaao. Kila jambo ndani ya nyumba zetu lifanyike kwa wakati unaofaa. Kama vile tunavyojua, mtu anakuwa mtoto, anazaliwa akiwa mtoto, hajui kutembea, anakuja anashika mguu, anatembea, anakuwa kijana mdogo, anakuwa kijana mkubwa, mwishowe anaingia katika ndoa. Kama ni msichana anakuwa mke wa mtu, na kama ni mvulana anakuwa mume wa mtu. Sasa kuna mambo ama vitendo ambavyo hufanywa katika vipindi vya utoto na katika vipindi vya mtu akishaingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninalenga hasa matumizi ya muda na kujipanga, vile watu wanastahili wajipange ndani ya nyumba zao ama ndani ya ndoa zao. Nimeleta ujumbe huu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengine huingia katika ndoa lakini akawa bado yuko katika ile hali ya utoto. Ameingia katika ndoa lakini hajatoka katika utoto, yaani yuko katika vipindi vile vya ni kama bado ni mtoto. Sasa yale anayoyafanya kule kwa mume ama ndani ya nyumba yao yanafanana na yale aliyokuwa akiyafanya kule akiwa kwa babake na mamake ama kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni mambo ambayo yako wazi, Kwa sababu ni mambo ambayo yashashuhudiwa. Si ajabu hata kati yetu kuna mmoja ama wawili washawahi kushuhudia hiyo. Mwanamke aliyeolewa kwanza atakuwa ni mgeni, atakaa kimya kimya pale, lakini baadaye anaanza kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kujua kwamba huyu mtu utoto bado yuko nao, kuna wengine unaweza mpata ameshikana na baadhi ya wale wasichana wadogo wadogo pale nyumbani, anacheza kode. Ushakutana na watu kama hao, mke wa mtu anacheza kode. Bwana Yesu asifiwe. Ama wameshika kamba kule, alafu anaruka ile inaitwa Sasa ukiona mtu kama huyo ujue ameolewa kweli, yupo katika ndoa, lakini bado yuko katika ujana wake ama usichana wake. Ninazungumzia habari za kuipanga nyumba yako, ujue cha kufanya na uweze kuimarika katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pia ambao wakiwa katika ndoa wamekuwa na tabia ambayo hii tabia si tabia nzuri sana. Imetajwa tu, kuna maandiko kadhaa ambao kuna watu wametajwa wakiwa na mwenendo kama huo, umekemewa pale. Kwa hivyo pia lazima tuambiane, kwa sababu inaweza tokea kama si wewe utakuwa na labda jirani yako ama mtoto wa jirani, ukiwa na cha kumwambia unaweza mwambia, ili wakati atakapoingia katika ndoa ama kama yuko katika ndoa abadilike ama arekebishike, ndiposa apate kuweza kuwa mke mzuri kwa mumewe aliyemuoa. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni tabia ya kuzunguka zunguka au kutangatanga. Kuna watu wana tabia ya kutangatanga, kuzunguka zunguka. Yaani ameolewa, lakini pamoja na kwamba ameolewa, sasa hapo kwa mume hakai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa mume hakai, mara yuko huku, akishapata jirani hapo anaongea vizuri, sasa mara yuko hapo, mara yuko hapo. Kwanza itokee kuna jirani ana TV hapo, alafu sasa yule mume wake ambaye amemuoa hana TV. Sasa inakuwa kisingizio ni TV. Yaani saa zote yuko huko, mpaka mzee wa nyumba upande huo ameshakuja mwenyewe, anataka kupata wakati wake aongee mipangilio yake na mke wake, labda apate hata kubadilisha nguo zake, anakosa mahali pa kuweza kufanya hiyo huduma hiyo, kwa sababu ya kuwa kuna mgeni ameacha kwake nyumbani na amekuja katika nyumba hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hekima ikitokea kwa mfano alikuwa yuko pale ndio, lakini mzee wa nyumba ameingia, ataaga pale, amwambie yule mwenzake, basi tutaonana labda ni kesho ama ni siku nyingine. Lakini mwingine ataganda pale pale, yuko pale pale, mzee anapita pita huku na huku mpaka nguo zinaenda kubadilishiwa chooni, na yeye yuko hapo hapo, na hawezi kabisa, akili yake haimwambii kwamba hii si nyumba yangu, nimeacha yangu kule. Kutangatanga. Kuna watu wana tabia ya kutangatanga. Mumewe akitoka kazini akifika, anapata yule mke hayuko pale. Yuko wapi? Alikuwa yuko hapo jirani hapo kwa mamake Abduli hapo, anaangalia sijui tamthilia ya Papa Shirandula. Bwana Yesu asifiwe. Hii tabia inakera. Wacha tuangalie kitabu cha Zaburi 45 mstari wa 10. Hii tabia imekemewa. Msomaji maandiko tafadhali, muda hauko upande wetu. Zaburi 45 mstari wa 10.
Ni Zaburi
Ndio,
45
45
mstari ni wa 10.
mstari ni wa 10.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako,
Ndio, tege sikio lako,
uwasahau watu wako
uwasahau watu wako
na nyumba ya baba yako.
na nyumba ya baba yako.
11.
11.
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
maana ndiye Bwana wako anaye umsujudie.
maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Barikiwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ile ile ambayo ulikuwa naizungumzia kwamba mke ameolewa. Kwanza ubahatike umeoa jirani, ubahatike kwamba umeoa mtoto yani hapo jirani, si mbali na hapo kwenu. Sasa inaweza fikia mahali umepata mke, lakini huyu mke bado yuko kwa wazazi wake. Kila asubuhi lazima akanyage mguu pale, mambo ya kule aende akayatengeze ya kule. Hata haya ya hapa kwako hayajui vyema kama anavyojua ya kule, mambo ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili linatuambia kwamba ikitokea basi mke atakuwa ameolewa, anatakiwa kuisahau mambo ya nyumbani kwa baba yake ili atazame kwake nyumbani, naye mfalme ambaye ni mume wake atautamani uzuri wake, naye apate kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hii tabia hii ya kutangatanga, unatangatanga, unaenda hapa unaenda pale, yani unakuwa ni kama hueleweki ama huna msimamo wa kweli, mpaka huyo mmeo anaanza kujiuliza, mimi nilioa kweli? Mama kuna mahali fulani ameenda akasema kwamba kabla uolewe wewe, huyu bwana si kwamba eti alikuwa hajui kuoga wala alikuwa hajui kufua. Haukumpata akiwa mchafu ndio haungempenda. Kama ungempata yuko kama vile ametoka kwa jala takataka, haungempenda, ulimpata akiwa msafi. Kwa hivyo kuna shughuli ambazo alikuwa anazifanya, kitu alichokuwa anataka ni ile inaitwa companionship, alafu anahitaji msaidizi wa kuweza kushauriana naye mambo moja au lingine. Pigia Yesu makofi. Na kama mke ndani ya nyumba, ukiruhusu hii ifanyike, leo ajibebee maji akaweke akaoge, na aje ajitafutie nguo atakazovaa, aone atajitafutia, maana wewe hushughuliki, ajitafutie nguo avae. Si muda mrefu ataanza kupika chai mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akipika chai mwenyewe, inaenda inafika mahali ataanza kufua mwenyewe. Akijipelekea maji bafu, aanze kuoga bila arafa yako, inaeleza kwamba ataanza kufua mwenyewe. Na akianza kufua mwenyewe, basi wewe hauko ndani ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hauko ndani ya hiyo nyumba kwa sababu gani? Mke ni majukumu. Sasa kama yale majukumu yako yatakuwa yameondolewa, wewe utakuwa unafanya kazi gani pale ndani? Unaweza kuwa mke picha, lakini hakuna kitu ambacho utakuwa ni kama unatamani nacho pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwape mfano mmoja tu rahisi, mfano ulio hai. Sioni kama nitakuwa ninatenda dhambi nikisema hivyo. Tuko na rais na tuko na makamu wake wa rais. Kila mtu alikuwa na kitengo chake cha kazi wanafanya, si kweli? Lakini hivi karibuni tu katika taarifa nimekuwa nikisikia sikia ama nikiona kwamba kuna majukumu ya mmoja ambaye ni deputy yalipewa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipotendeka hivyo, huyu akawa amekosa kazi, kwa hivyo akawa ni deputy akiwa kama kivuli tu, yaani ni deputy kivuli, lakini zile majukumu ama zile kazi za yeye kuwa deputy zimekwisha kuondoka. Ninasema haya ili upate ile sura kwamba wakati mume atakapokuwa anajifanyia kila kitu katika ile nyumba, basi wewe ni sawasawa na umefutwa kazi ama hauko, umeondoka. Pigia Yesu makofi. Hii tabia ya kutangatanga, unaingia tu hapa, unaingia pale, kesho unaingia pale, majirani wote umekuja juzi wiki moja umeshajulikaniwa huu mtaa wote huu. Yaani watu wote wanakujua, mpaka inafikia mahali mume wako ameshikwa na hofu, maana hajui utanaswa na mtego gani. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 25 mstari wa 17. Mithali 25 mstari wa 17.
Mithali 25 mstari wa 17 inasema, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako
Ndio. Ndio. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi,
ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia.
asije akakukinai na kukuchukia.
18.
Ndio.
Mtu amshuhudiaye jirani yake uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari huo wa 17 inasema usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, ili asije akakinai akakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hiyo tabia, hata ni Jumamosi mzee haendi kazini siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee haondoki, haendi kazini. Alikuwa labda amepanga kama ni kuamka amke kama saa 4, halafu ndio waangalie mambo ya breakfast yatakuwaje, yani wafurahie ule uwepo wa siku ya Jumamosi. Ndio wewe umekwisha kufika, unapiga hodi kwa sababu saa 2 kulikuwa kuna kipindi cha Afro Cinema. Sifu Yesu, kuna Afro Cinema. Sasa umeenda unagonga mlango mpaka inafika mahali yule rafiki yako sasa amekukinai. Maandiko anasema kwamba mguu wako usiingie kwa jirani yako ila kwa kiasi. Lazima ukuwe na kiasi. Kuna ile tabia ile tunaita vijumba hodi. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia ambayo haifai. Ndio maana imeandikwa pale. Ukiona imeandikwa pale ujue ilianza zamani alafu haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutulia katika nyumba zetu, hata kama jirani atakuwa na TV ndio, hata kama tunaelewana, si lazima niende kwake, kwa sababu kuna siku moja atanipatia TV katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukue na hali ya kwamba tutakuwa tunaweza tukatulia katika nyumba zetu na tufanye mashauri ndani ya nyumba zetu. Si lazima pia uende ukawe kikwazo katika nyumba ya mtu ama nyumba ya jirani mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Biblia katika kitabu cha Mithali 31 mstari wa 15 kuna mtu mzuri pale ambaye anatajwa kwa tabia iliyo njema. Hii tabia ya kuzunguka zunguka imetajwa hata ukisoma katika kitabu cha Timotheo utaipata pale, Timotheo 5 kuanzia mstari wa 13 utaipata hiyo tabia. Huyo anayezungumziwa pale ni mjane, ni wale wajane wachanga ndio. Paulo anashauri kwamba hawa wanatakiwa kuolewa, watunze nyumba zao, kwa maana wasipoolewa hawa watu hawa hujifunza kuwa wavivu, alafu huwa wana tabia ya kuzunguka zunguka katika nyumba za watu wakifitinisha watu na majirani. Hii tabia imezungumzwa tu hapa kwa Biblia, imenenwa tu katika hiyo kitabu, utaipata iko hapo. Lakini kuna mwanamke mzuri ama mtu mzuri anayejua kuitunza nyumba yake amezungumzwa hapo katika kitabu cha Mithali 31. Bwana Yesu asifiwe. 31 mstari wa 15. Soma mtumishi.
Mithali 31 mstari
Ndio. Mstari wa 15.
wa 15. Tena huamka kabla haujaisha usiku,
Mwanamke huyu anayesifika kwa tabia yake njema, huyu huamka mapema kabla usiku haujaisha,
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
na wajakazi wake sehemu zao.
na wajakazi wake sehemu zao. Ruka uende mstari wa 27.
Mstari wa 27 unasema, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Ndio. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
wala hali chakula cha uvivu.
wala hali chakula cha uvivu.
28.
Wanawe huondoka na kumuita heri.
Wanawe huondoka na kumuita heri. Mama huyu mzuri amerauka asubuhi mapema, amefanya shughuli zake za hapa na pale, amepanga watoto wake watakunywa chai na kishikilio gani, amepanga kwamba hata kama ni shughuli za siku zitafanywa namna gani, amejipanga, amerauka, ameandaa mume wangu anataka kwenda kazini, nitamwandalia nini? Huyu mwanamke ndiye anayesifika. Anasema mtu kama huyu hatakula chakula cha uvivu, na kwa sababu hiyo basi watoto wake watainuka na kumuita heri, yaani heri mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Heri mama yetu. Na usipokuwa mzuri viwango hivyo, basi watoto wako wataanza kusema ni heri mamake fulani. Na akisema heri mamake fulani, inamaanisha wewe umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wako heri wake kuinuka na kumuita heri. Ni vizuri tuangalie nyumba zetu na tuweze kuzitunza. Barikiwa msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo linatakiwa kufanyika kwa wakati wake. Sawa sawa, eh? Kila jambo linatakiwa kufanyika kwa wakati wake, kwa sababu ukiutumia wakati vibaya, kuna wakati ambapo watu hubarikiwa. Kuna mtu anaweza barikiwa wakati wa ujana wake, kuna wengine huja wakabarikiwa wakati wa uzee wao, lakini kila jambo ni vizuri litendeke kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine labda alibarikiwa wakati wa ujana wake, lakini kwa kuwa tamaa imemjaa akasema wacha niponde raha kwanza, alafu nyumba nitakuja jenga baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyumba nitakuja jenga baadaye, ama kufanya sijui ni nini nitakuja kutengeza baadaye. Sasa anatumia zile pesa vibaya, anatumia hapa na hapa, labda kama ni wanawake, kama ni pombe. Alafu sasa pengine ni kibarua alikuwa ametegemea, ile kibarua inakuja inakatika ghafla. Sasa inafika mahali hajajipanga, pesa ametumia vibaya, alafu mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Mhubiri, ninataka kuangazia wapi? Naangazia mwizi pale msalabani. Kila mtu ana bahati yake, ama kila mtu ana kile alichopangiwa na Yesu katika maisha yake. Mfano ule wa wale waizi wawili waliokuwa wamesulubiwa pale msalabani, kuna watu wengi ambao wameuchukua huo mfano kwamba mimi siwezi okoka saa hii, ninangoja mpaka nitakapokuwa mzee ndipo nitakapookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wanasema sasa yule mwizi pale msalabani si alipata hiyo nafasi akapenya katika ufalme wa mbinguni. Lakini Waswahili wanasema riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi. Bwana Yesu asifiwe. Riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi. Ni heri ujipange sasa, kwa sababu kesho hakuna anayeitambua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ukisema kwamba mpaka nikuwe mzee, kwanza umejua huo uzee utaufikia. Jambo la kwanza, huo uzee utaufikia, kwa sababu kuna watu wanaondoka wakiwa vijana, kuna watu wanaondoka wakiwa watoto. Kwa hivyo si ni heri kujipanga saa hii? Hata maisha ya kiroho ni vizuri kujipanga. Mtazame Yesu na unyenyekee kwake wakati unafaa, kwa sababu Yesu ana kazi zake ambazo zinahitaji kutendwa, na kama ana shughuli ambazo zinahitaji kutendwa, unahitaji kulitangaza neno lake, unahitaji kufanya kazi nyingi tu ambazo ziko ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unasema kwamba eti mpaka niwe mzee ndio nikuje nimpokee Yesu, na uzee usipofikia itakuwaje? Soma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, Mhubiri 12, anza soma mstari wa kwanza na wa pili.
Mhubiri kitabu ni Mhubiri kuanzia 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa msomaji. Tunapata kwamba yule anayesema kwamba eti nitaokoka uzeeni, ndio ile taswira ambayo ulikuwa naileta ya wacha niponde raha kwanza alafu nitajitengeneza baadaye. Ile kesho unayozungumzia we haujui, wala ule uzee unaosema haujui. Kuna watu ninakumbuka siku moja nilidondoka kutoka juu kama embe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua hiyo, si kweli eh? Sasa hiyo ilitendeka ni kwa wema wa Yesu, tusingekuwa niko hapa na nyinyi tukiongea. Sasa kama nisingekuwa nimejipanga hapo nyuma, ningekuwa na gani cha kutenda baada ya hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujue na ni vizuri ujipange ili ujue. Sasa andiko linasema kwamba mtafute Mungu wako ama mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Kwa nini anazungumzia habari za ujana? Umjue Mungu ama umkumbuke Mungu na umtafute Mungu siku za ujana wako. Kwa sababu gani? Wewe ukitaka ile last minute inaitwa 11th hour, ndio unataka upate hapo ufunge bao. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu hiyo nafasi kuipata, pia inakuwa ni shida. Alafu pili, utakuwa umemfanyia Bwana kazi gani? Utakuwa umemfanyia Bwana kazi gani? Umemfanyia kitu gani ndio ifike mahali ya kwamba sasa wewe unataka uingie katika ule ufalme wa mbinguni? Kuna kazi ambazo lazima tuzitende hapa duniani kabla tufikie pale. Pigia Yesu makofi. Hiyo kukosa kujipanga, yani kukosa kujipanga katika ile taswira ile ambayo ulikuwa naizungumzia ya watu kuzurura zurura. Mwanamke ameolewa lakini anazurura, anaenda pale, anaenda pale, anaenda pale. Mama mtumishi kuna mahali amesema hata wakati ukikutana na rafiki ama mtu amekwambia twende tukatembelee nyumba yako, hautakuwa na hofu kwa sababu kunavyo ulivyojipanga kule. Unajua kwamba kule kumekaa sawa na nini. Lakini ukienda nyumbani mwa mtu yoyote yule, mama yoyote yule ambaye ni mke wa mtu, ana mume, ana watoto, lakini ukifika hapo kwake kuna vyombo vya tangu juzi, kuna vyombo hapo vya kama siku tatu nyuma viko hapo, mainzi wamerukaruka huku na huku, mpaka inafikia mahali ukiangalia sufuria zingine zinatoka mabuu. Unajua sufuria ya sima ikishawekwa maji alafu ikikaa hapo kama siku tatu nne, chunguza vizuri utapata kuna mabuu pale huwa yana. Unaenda mahali kusalimia ndugu yako ama rafiki yako, ukifika hapo kuna nguo za watoto, watoto walikunya ndani ya suruali zimekaa zina wiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu ni mtu ambaye mfano wake ni kama ambaye hajijui. Tunatakiwa kujipanga ili kila jambo litendeke kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kuweza kuimarika na mumeo akuone kama wewe ni alipata mke bora, lazima ujipange ndani ya nyumba yako. Na kama ni mume bado unatakiwa ujipange katika nyumba yako. Kuna yale majukumu ambayo unatakiwa kuyatenda kama mume. Usikose kuyatenda, kwa sababu ukikosa kuyatenda kuna mwingine pale nje utamfanya mkeo amtamani mwingine pale nje, kwa sababu yeye anayatenda majukumu ya kwake. Kama ningepata mume kama babake fulani mimi, si ningekuwa ninaweza kuringa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili isifikie hapo, kila mtu atende majukumu yake kwa wakati ufaao. Asubuhi rauka, kama ni vyombo osha. Asubuhi rauka, kama ni kufua fua, kama ni kutayarisha chakula tayarisha, na kama kuna kitu cha maana chochote cha kufanya fanya. Watu hutayarisha shamba kabla mvua haijanyesha. Wakati mvua ikinyesha inakuwa ni upanzi wa mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikapitia andiko lingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5. Hizi ni habari za mtu ambaye ameoa mke mpya. Nilipopitia ile andiko nikasema kama huyo ameoa mke mpya anaweza kuwa alikuwa na mke wa zamani, lakini kwa sababu haikuelezwa hapo nikaiachia hapo. Sifu Yesu. Huyu mtu anaambiwa kwamba asiende vitani pamoja na jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Mbona ameambiwa hivyo? Mbona ameambiwa kwamba asiende vitani? Alafu imeelezwa hapo kwamba ili apate wakati mzuri wa kumfurahisha mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa hapo katika hiyo andiko, ukishuka hapo. Yaani hiyo sababu ya kwamba asiende vitani pamoja na wanajeshi kwa muda wa mwaka mmoja ni kwamba apate nafasi ya kumfurahisha mkewe. Katika pointi hiyo ninasemaje? Nikasema kwamba kuna muda wa kutayarisha shamba, alafu mvua zikinyesha ni wakati wa upanzi. Inaweza tokea umeoa mke, sawa? Na ukioa mke kuna wakati wa kwamba wewe na yule mke mpate nafasi ya kujuana. Kila jambo linatakiwa lifanywe kwa muda ufaao. Okay, sawa, tumeokoka sasa, tuko ndani ya nyumba, nimeoa juzi na nilikuwa tabia yangu nasoma maandiko mpaka ifike kama saa 6 saa 7 hivi ndio niende kulala. Lakini huyu ni mgeni amekuja. Juzi tulikuwa na semina hapa, wale wageni tuliwatriti na tabia tofauti ama na maandalizi tofauti kuliko vile sisi wenyewe tunavyofanyiana hapa. Nani hakuona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule akija, imeandikwa mke mpya, yaani kumaanisha kwamba huyu atakuwa ni mgeni, basi ana mahitaji yake. Sasa unakaa mpaka saa 8 ndio unaenda kitandani, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kufika mapema, maana mwenzio anakungoja, ili kila jambo lifanyike kwa wakati wake. Inaweza kuwa wewe ni mwombezi ama unaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukizihitaji nguvu za rohoni, tunazihitaji pia nguvu za mwilini. Sasa hebu nikuulize, yule mgeni amekuja pale, anakuhitaji wewe, kisha hasa kwa sana, hasa katika nguvu za mwili, alafu wewe unafunga siku 7 express. Yaani ni kwamba mtindo ule ule ambao ulikuwa nao kabla ya huyu mgeni ndio unaotaka kuendelea nao. Utawezaje kutosheleza mahitaji yanayohitajika pale kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujaribu kuangalia, kwa sababu kila kitu kina mazingira yake, na pia tujue ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, kwa sababu tukienenda katika hali kama hiyo utamchosha mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Utamchosha mwenzio kwa sababu atafika mapema akikungoja wewe. Umesoma Biblia imefika saa 7 usiku, haujafika kitandani. Ukitoka hapo na masaa 3 ya kuomba, si saa 10 hiyo. Ni saa 10. Ni saa 10 hiyo, maana sasa unahitaji masaa 3 uombe, na yeye ndo ni mgeni amekuja. Sasa utamfikia saa ngapi? Inakuwa ni shida. Sasa inafika mahali tunasema tumeokoka, lakini tunatesana humu ndani. Tujaribu kuangalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hiyo ili tusije tuka. Wacheni niwapatie hadithi moja nikimalizia, kwa sababu nimesema huu ujumbe ni mrefu na maandiko tu mengi, lakini siwezi enda nayo yote tukamalizia. Kuna mtu mmoja ambaye namjua tu kabisa, namjua, lakini huwa hatutajani majina, ni mtu namjua tu vizuri. Yeye hajaokoka, alikuwa ni mtu tu ambaye anaweza kupata msichana huyu ama mchumba huyu, wakakuwa na urafiki, alafu baadaye akaja akaachana naye akashika mwingine, akashikana naye urafiki, alafu baadaye akaachana naye tena akashika mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika tabia zile, kwa sababu si lile tendo si lilikuwa linafanyika, ikawa inatokea wale wasichana aliokuwa akikutana nao wanapatwa na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishapata ujauzito anamwambia, wewe umefanya haraka, mimi nilikuwa nataka tuponde raha kwanza, nataka tukule maisha kwanza. Sasa itabidi huu ujauzito uende ukautoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Yule msichana hataki kuvunja ule uhusiano, anakubali kweli, anaenda anatoa moja, mbili, tatu. Na unajua ukishatoa ujauzito, ile inayokuja huwa haichelewi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa haichelewi. Sasa muda si muda, ujauzito mwingine ndio huu umefika, anamwambia nenda ukatoe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika tena mara ya tatu, anamwambia nenda ukatoe. Sasa anamuuliza thamani yetu itakuwa ni nini hapa, kwa sababu nimetoa ujauzito mara tatu kufikia sasa, itakuwaje? Sasa inafika mahali wanaanza kuteta, wakiteta yule msichana anaondoka. Hiyo ndio sababu alikuwa anaachana na yule bwana, alafu anatafuta mwingine tena, kama wa pili anafanyiwa hivyo na watatu anafanyiwa hivyo. Anasema bado wakule raha kwanza, alafu ndo mambo mengine baadaye. Kaenda hivyo, alivifanya sana hivyo, akafurahia sana akivifanya. Baadaye akaja akakutana na mtoto mmoja wa tajiri fulani hivyo. Sasa sijui labda ni huo utajiri ulimvuta ama ni nini, lakini wakapendana, wakaongea. Kwa hivyo ikafika kiwango cha kwamba ni kama sasa waoane. Kuoana ule ulikuwa ni uchumba, lakini sasa waoane. Alipooana na yule mke sasa alitafuta mtoto, mpaka leo hii tunavyoongea hajapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ile nafasi nzuri ya kufanya hivyo ilipotea pale nyuma. Ndio maana nasema jipange, jipange. Hata paipai likiwa bichi, alafu baadaye huwa linaiva, na likiiva linatakiwa litundwe liliwe. Lisipotundwa kuliwa, hudondoka lenyewe ama huliwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Huliwa na ndege kwa sababu amekosa thamani. Kuna watu ambao waliringia uzuri kwa kuwa alizaliwa mzuri sana. Kila mume atakayekuja kujaribu kumgusa yeye anarukaruka kwa sababu anasema yeye ni mzuri, anataka kuenjoy usichana wake. Unaenjoy usichana, wanaume wanakuja wakikutafuta wazuri wazuri, mpaka mwishowe wanakuja walevi. Sasa inafika mahali unasema unataka mume sasa kuoe, alafu wanaume ndio inakuwa hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikishatokea namna hiyo, mwishowe utakuja kuangukia mtu ambaye hata kulingana na vile uko na vile ulivyokuwa unatarajia, inakuwa ni vitu ambavyo havifanani. Alafu pia hii sura ni nzuri kwa muda wake, kuna wakati huwa inanyauka kama mabenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona hii ni uongo, mtazame nyanyako kama bado yuko, alafu jitazame na wewe, uko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila jambo lifanyike kwa wakati wake. Tukifanya kila jambo kwa wakati wake itatusaidia, ndiposa keshoni unaweza kuja kusema kuna faida ya kile nilichokifanya, kile nilichofanya ama hatua hii niliyofanya imenisaidia kufikia sasa, ninajivunia niko na wajukuu ama niko na nini. Nafasi ikishatokea itumie kwa muda ambao unafaa. Hata kumwabudu Mungu, muabudu Mungu wakati bado una nguvu zako. Usiseme kwamba mpaka niwe mgonjwa nimelazwa kitandani ndiyo alafu niende kwa Mungu. Hiyo nafasi hiyo ya kulazwa kitandani ni bahati ukiipata. Unaweza ondoka ghafla, unaweza ondoka ghafla, kwa sababu wakati mwingine roho inaweza kuchukuliwa na mwili ukadondoka. Kuna watu walikuwa wameenda mpaka stage hivi, anangoja gari, alafu hapo hapo anadondoka na inakuwa ndio safari imefanyika. Kwa hivyo tujaribu kuangalia mienendo yetu, kazi zetu za nyumbani tuziangalie, kila mtu atengeneze majukumu yake sawasawa na vile inavyotakiwa, ili tusije tukawa na haleluya nyingi wakati kule tunachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi sina mengi, wacheni tubarikiwe kwa hiyo sehemu ambayo tumefika.
God is good all the time, and all the time is so good.
Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza mambo yote, Dunia.